Kwa wakati mmoja. Unajaza huko ndani, kuna sehemu hapa chini. Masaa 2 kwa shilingi 5,000 Mheshimiwa. For 2 hours na unakuwa hujaisha.
Maharage kilo ngapi?
Maharage kilo 60.
Nazijaza hapa kilo 60.
Ndiyo.
After 2 hours zote zimeiva.
Zote zimeiva vizuri sana.
Not less than 2 hours.
Not less than 2 hours. Kwa sababu Mheshimiwa, hili jiko linakuwa na temperature kubwa sana. Kwa hiyo hiyo temperature yenyewe ikishapanda mpaka kiwango cha juu inakaa yenyewe muda mrefu, ndio maana mkaa unakuta hautumiki tena mwingi.
Kwa hiyo kama
Ndio.
na shule nikitaka kuwapikia ubwabwa na maharage siku hiyo nianze mapema, najua maharage nitaivisha for 2 hours.
Mheshimiwa Rais, tunachofanya kwenye mashule tunatoa sufuria hizi kuanzia sufuria 6 na kuendelea.
Aha. Kwa hiyo inapika, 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 inapika.
Ndio. Hatutaki wapate changamoto.
Okay.
Na wanafunzi wana muda maalum.
2 hours. Kama ni ubwabwa
Na ubwabwa nao ni unafiki dakika 30 unakuwa umeshaiva.
2 hours. Haufiki dakika 30.
Au maharage ndio magumu, ndio chakula kigumu.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo ubwabwa 30 minutes nimeuivisha.
Tayari chakula kimeiva.
Haya. Na gharama yake ili ngapi?
Mheshimiwa Rais, gharama ya hii ni shilingi milioni 2,600,000.
Haya. Asante.
Asante. Mheshimiwa Rais, mkakati wa nishati safi ya kupikia tumepewa miaka 10 kuhakikisha Watanzania wote 80% tunafikia matumizi ya nishati safi ifikapo 2034. Mheshimiwa Rais, wapo wananchi ambao watafikiwa na nishati hii kuanzia mwaka kesho na kuendelea, lakini Mheshimiwa Rais, hatuwezi tukavumilia wakaendelea kukata miti kwa wingi kama ilivyo sasa. Kwa hiyo haya ni majiko ambayo yanatumia mkaa kidogo sana na kuni kidogo, tunayaita majiko banifu. Mheshimiwa Rais, haya majiko yanapatikana kuanzia shilingi 40,000 mpaka shilingi 90,000, inategemea na kampuni husika. Lakini katika miradi yetu ya Wakala Nishati Vijijini, majiko haya yatapatikana kwa ruzuku ambayo ni takribani 80%. Na hii ni kwa sababu mkakati umeeleza ili wananchi waweze kutumia nishati ambayo ni safi, lazima tupunguze gharama.